Usimdharau yoyote yule unamfahamu na hata yule ambaye umfahamu. So sikujua ule msemo kwamba usimdharau usimjue ilikuwaje, ambao ulipelekea watu wengi sana wanaofahamika kuweza kudharaulika. Tuachane nayo. Karibu sana kwenye Busara za Mkimya. Kama cows, kama daus, behind the mic naitwa Ten Tenson, behind the camera Dilax OD. Kwenye Busara za Mkimya leo nahitaji nikuambie kitu kimoja, ni kwamba tunapita njia ambazo tayari watu wamepita. Yaani namaanisha kwamba kama we ni fundi wa ujenzi, basi nyuma yako kulikuwa kuna mafundi wengi sana. Kama we ni dereva, nyuma yako kulikuwa kuna madereva wengi sana ambao walikuwa wanafanya hizo kazi kwa ubora. Kama we ni mpiga picha, nyuma yako kulikuwa kuna wapiga picha ambao wanafanya kazi hizo kwa ubora sana. Sasa kitu ambacho tunafanya nini? Tunapita kwenye zile njia ambazo tayari wamepita, kwamba kuna sehemu wao walifika wakaweka kituo kutokana na jinsi ambavyo ufahamu wao ulikuwa. Kuna sehemu walifika wakaweka kituo kutokana na mahitaji yao jinsi ambavyo yalikuwa. Kuna kitu ambacho sisi kama vijana nowadays tunakosea. Tunakosea kitu kimoja tu, kwamba tunapita kwenye zile njia alafu tunakanyaga zile sehemu ambazo wao walikanyaga. Yaani kama wewe ni fundi ujenzi, basi unakanyaga kwenye zile njia ambazo fundi ujenzi naye alikanyaga. Hiyo tunakuwa tunakosea sana. Kwa nini? Kwa sababu ukipita sehemu ambazo yeye alikanyaga au ukikanyaga sehemu ambazo yeye alikanyaga, and then tunaenda kutokea ile sehemu ambayo yeye mwenyewe aliishia. Yaani kama alifika mbele akahisi labda mimi nia yangu ilikuwa ni kujenga ghorofa labda 10. So ukikanyaga mule mule na wewe utaishia pale pale. Haijalishi kwamba ulikuwa na ndoto za aina gani, kwa sababu shida ni kwamba ulikanyaga pale, unaishia pale pale. Kama wewe ni mpiga picha, ukikanyaga mule mule ambao wapiga picha walikanyaga, tunaishia pale pale. Kupitia Busara za Mkimya leo mimi nahitaji nikwambie kitu kimoja cha busara zaidi uweze kuondoka nacho, na mimi naamini kitakusaidia kwenye maisha yako, kwa sababu Masef pia kilinisaidia, ni kwamba tupite kwenye zile njia ambazo wamepita. Yes, lakini tusikanyage kwenye zile hatua zao, kwa sababu tukanyaga kwenye hatua zao tunaenda kutokea pale ambapo wao wenyewe waliishia, na hii inakuwa ni mbaya kabisa. Kila mtu kwenye maisha ana mahitaji yake binafsi. Kila mtu kwenye maisha anahitaji la moyo wake ambayo haiwezi kufanana na mtu mwingine yoyote ile. So kitu cha msingi ambacho nimekuambia leo kupitia Busara za Mkimya ni kwamba epuka kukanyaga sehemu ambayo mtu tayari ameshakanyaga, kwa sababu ukikanyaga pale vile vya kwake vinakuwa vya kwako. Mimi naitwa Ten Tenson, behind the mic, behind the camera ni Deluxe OD. To the next time, hizi tunaziita Busara za Mkimya. Peace.